Ndugu zangu wanahabari, kwenye mkutano huu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya Vodacom 2020 2021, mchezo namba 251 kati ya Young Africans Sports Club na Azam FC ambao unatarajiwa kuchezwa kesho kama mtangulizi wangu alivyosema hapo saa 2:15 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyo ada, tunazungumza na makocha pamoja na manahodha ambao wao wanatueleza kiufundi maandalizi yakoje pamoja na hadhi ama hali ya vikosi vyao kabla ya kuingia katika huo mchezo. Tunaanza na kocha wa Azam FC Vivier Bahati. Coach, matokeo ya sare ugenini dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia matokeo ya ushindi wa mabao 3-1 waliopata Yanga dhidi ya Gwambina hapa nyumbani yanaufanya mchezo huu uwe wa kipekee. Labda maandalizi nyie kabla ya kuwavaa Yanga yakoje, na kwa kifupi tu waeleze watazamaji na waandishi wa habari kwa ujumla hali ya kikosi chako mpaka kufikia sasa ikoje?
Yes, asante kwa swali hilo. Ni kwamba hali ya kikosi ni nzuri, isipokuwa tu tuna mtu mmoja mwenye ana muda mrefu kwa majeruhi ni Emmanuel Charles, hatakuwepo, ila wengine wote wenye wako kwenye squad ya timu wako vizuri, hakuna shida, hatuna swali la mtu atasimamishwa ajili ya kadi. Na imani wote atapata fursa kwenda uwanjani, atapambana ili tupate matokeo mazuri.
Maandalizi.
Maandalizi ni mazuri, tukitazama kwa tunatoka, tulikuwa Dodoma kama wiki nzima. Tumejaribu kuset kila kitu Dodoma ili turudi nyumbani kwa kufanya kazi nzuri. Tukitazama gepo kati ya mechi ya Dodoma Jiji na kuja kucheza mechi ya Yanga sio kubwa, ila niseme tu kwamba hali ni nzuri, maandalizi ni mazuri, kwa tumepata sare mechi ya Dodoma. Sare ni mchezo umepita, tunakuja kuandaa mechi ya Yanga, ni mechi nyingine tofauti na ile ya Dodoma. Na imani level ya mechi ya Yanga haitawezi kuwa level ya mechi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tuko vizuri, kwa hiyo level ya hali ya juu tutakuwa tuko vizuri. Ni kweli tumepoteza mchezo wa kwanza nyumbani, ila tukitazama mpira kwa sasa, kwenye mpira unaelekea, hakuna swali la nyumbani au ugenini. Inakuwa mcheza mpira sehemu yote anakuwa anaweza kucheza, kama unaweza unaweza tu. Kweli tumepoteza nyumbani mechi ya kwanza, haikuwa matarajio yetu, ila tuna imani kwamba mechi ya pili, japokuwa unazungumza kama tuko ugenini, kwa sisi tunasema kama sio ugenini ni nyumbani, si wote ni wote tunazoea. Na imani mechi ya pili itakuwa tofauti na mechi ya kwanza, tahadhari ni kubwa, na imani tutapata matokeo mazuri. Kuongoza ligi ni kitu cha kawaida, na kutazama mechi zinabaki bado nyingi. Siwezi kusema kama mwenye yuko juu atamaliza kuwa bingwa. No. Nasema kama matakuwa bingwa kwa sisi wote hakuna mwenye anamfahamu mpaka leo. Na imani kama mpaka wiki ya mwisho tutajua nani bingwa, nani wa pili. Kwa sisi nia yetu kubwa ni kuwa tusimame juu ya ligi.
Haya, yametosha na asante sana mwalimu, tukutakie mchezo mwema.
Asante.
Haya. Sasa tuhamie kwa nahodha Agrey Morris. Yes, naweza kwa switch hapa. Agrey, mwalimu amezungumza maandalizi kiufundi, amezungumzia hali ya kikosi chake. Lakini kwa upande wako wewe tunatamani kusikia tu kwamba ukiwa kama kiongozi wa wachezaji kuelekea mchezo huu nyie kama wachezaji mmejipangaje?
Cha kwanza ninachosema namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pili kwa upande wetu kama sisi wachezaji kila mmoja uko vizuri. Tunasubiri tu siku ifike ndio tukawakilishe timu yetu. Mimi nina imani mchezo huu utakuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, sio upande wetu mpaka wenzetu, sababu tunaenda kucheza mechi iliyokuwa kubwa. Siku zote mechi kubwa ina uraha yake, inakuwa mechi ya mbinu na kufunguka zaidi. Ni ndio mechi ya kwanza walitufunga na huu ndo mpira, ila ni ngumu sana katika mpira kupoteza mechi mbili. Mimi na imani mchezo huo utakuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, timu itakayofuata maelekezo ndio itakapata matokeo. Naheshimu Yanga, ni kweli ina wachezaji wazuri, ila hata sisi pia ni timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Kama nilivyorudia mwanzo hapa, mtu wote atakayefuata maelekezo katika mchezo huu ndio atakapata matokeo.
Asante sana Agrey Morris, tuwatakie mchezo mwema.
Asante.